Bismillahirrahmanirrahim. Hakika dunia inazidi kushuhudia mabadiliko makubwa yasiyoeleweka kwa urahisi. Kila kukicha uharibifu unaenea kwa kasi, nguvu za ajabu zisizoelezeka zinaibuka na misingi ya amani inatetemeka. Wengi hawaelewi chanzo chake ni nini, lakini walio makini wanatambua kuwa haya si mambo ya kawaida, ni katika mafumbo ya historia na dalili za mwisho wa zama. Binadamu leo anatetemeka kwa woga wa silaha za maangamizi kama nyuklia, na anashangazwa na kasi ya maendeleo ya AI, Artificial Intelligence, yaani akili bandia, na teknolojia ya hali ya juu. Dunia imejaa tahadhari, mataifa yanajihami na wanadamu wanahangaika kujilinda dhidi ya maangamizi wanayotengeneza wenyewe. Lakini kilicho mbele kiko mbali zaidi ya makombora na cha kutisha kuliko akili za roboti. Ni nguvu itakayokuja bila mipaka, kasi wala huruma, tishio ambalo historia na akili ya mwanadamu haiwezi kulikubali. Karibu kuisikiliza simulizi ya Yaajuj na Maajuj, viumbe watakaokuja kwa idadi kubwa mno, ghadhabu na uharibifu usio na mfano. Na siku hiyo ikifika, silaha, maarifa na majeshi hayatatosha. Hakutakuwa na mahali pa kujificha isipokuwa kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani Yaajuj na Maajuj na ni viumbe wa aina gani? Habari zao zimesimuliwa kwa kina katika kitabu kitukufu Al-Qur'anul Karim na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Habari ya Yaajuj na Maajuj imeelezwa katika Qur'ani na hadithi. Kuonekana kwao kutakuwa ni moja ya ishara za nyakati za mwisho. Matukio haya yatatokea baada ya kuwasili kwa Dajjal na Nabii Isa alayhi salam. Vyote Qur'ani na hadithi vimetaja kwa uwazi kuwepo kwao, kufika kwao na matokeo ya kuwasili kwao. Qur'an na hadithi zinaonyesha wazi kwamba wao ni watu wengi kwa idadi ambao watatokea kuelekea mwisho wa nyakati. Kwa mujibu wa hadithi, Yaajuj na Maajuj ni miongoni mwa watoto wa Nabii Adam alayhi salam na watakuwa wengi kwa idadi. Ibn Kathir anaeleza katika vitabu vyake kwamba wao ni miongoni mwa kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani yake tukufu, kisha tukamwokoa yeye na waliokuwa pamoja naye katika jahazi, Suratul Ankabut aya ya 15. Na dhuria wake tukawafanya mabaki, Suratul Safat aya ya 77. Kwa mujibu wa aya hizi, walionusurika kwenye gharika walikuwa ni kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam na si mwingine. Kwa hivyo Yaajuj na Maajuj wanatoka katika kizazi kimoja. Hadithi iliyopitishwa katika Musnad ya Imam Ahmad na Sunan ya Abu Daud inaeleza kwamba kulikuwa na wana watatu waliozaliwa na Nabii Nuh: Sham, Ham na Yafeth. Sham alikuwa ni baba wa Waarabu, Ham alikuwa baba wa Sudan na Yafeth alikuwa baba wa Waturuki. Kwa mujibu wa maelezo yaliyosimuliwa na hadithi, Yaajuj na Maajuj ni wa jamii ya Wamongolia wa Waturuki. Wana macho madogo, pua ndogo na nyuso pana. Nyuso zao zinaonekana kama ngao zilizopigwa nyundo, yaani nyuso zao zinafananishwa na ngao kwa sababu ni pana na mviringo. Lakini pia inasemekana Yaajuj na Maajuj ni viumbe wenye masikio mawili makubwa mno, kiasi kwamba inapofika wakati wa kulala, sikio moja hutandika chini kwa ajili ya kulalia na sikio jingine hujifunika. Yaani inamaanisha kama wewe Arafat, Hussein, Abdul Shakur au Abdul Ghani unavyotumia kitanda na godoro kwa ajili ya kulalia na shuka kwa ajili ya kujifunika. Kwa mujibu wa Quran, Yaajuj na Maajuj watafunguliwa muda mfupi kabla ya siku ya Kiyama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, hata watakapofunguliwa Yaajuj na Maajuj kutoka kwenye kizuizi chao na wanakwenda kwa kasi kutoka katika kila kilima, na hakika ahadi ya kweli siku ya Kiyama itakaribia kutekelezwa. Suratul Anbiya aya 96 mpaka 97. Kipo kizuizi kinachotutenganisha sisi na Yaajuj na Maajuj.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfahamisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Yaajuj na Maajuj watakuwa miongoni mwa watu wa motoni na kwamba maumbile yao yanaikanusha haki na kusalimu amri kwake, kwani hawatamuitikia mlinganiaji mpaka siku ya Kiyama. Imeelezwa katika Qur'ani tukufu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshikilia Yaajuj na Maajuj nyuma ya kizuizi ambacho kilitengenezwa kwa chuma na shaba na Dhulqarnain. Ni nani Dhulqarnain? Hadithi yake tutaielezea kwa kina juma lijalo insha Allah. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kisha akaifuata njia hata alipofika baina ya milima miwili, alikuta nyuma yake watu ambao takriban hawakuwa wanafahamu lolote. Wakasema, ewe Dhulqarnain, hakika Yaajuju na Maajuju wanafanya uharibifu katika nchi. Basi je, tukulipe ujira ili utujengee baina yetu na wao ngome? Akasema, yale Mola wangu aliyoniwezesha ni bora zaidi, lakini nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenu, nitakujengeni kizuizi baina yenu na wao. Nileteeni vipande vya chuma. Mpaka alipoijaza nafasi iliyo kati ya milima miwili, akasema, vukuteni. Mpaka alipokifanya chuma kama moto, akasema, nileteeni shaba iliyoyayuka niimwagie. Basi hawakuweza kuukwea wala hawakuweza kuutoboa. Akasema, hii ni rehma itokayo kwa Mola wangu mlezi, na itakapofika ahadi ya Mola wangu mlezi atauvunjavunja, na ahadi ya Mola wangu mlezi ni kweli tu. Na siku hiyo tutawaacha wakisongana wao kwa wao, na baragumu litapulizwa na wote watakusanywa pamoja. Suratul Kahfi aya ya 92 mpaka 99. Katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi, Imam Ahmad na wengine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, Yaajuj na Maajuj wanauchimba ukuta kila siku hadi wanakaribia kuufikia upande wa mwisho. Kisha kiongozi wao husema, rudini, tutaumalizia kesho. Lakini wanapokuja kesho yake wanaukuta umejirudia kama ulivyokuwa awali, mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapopenda wauvunje. Kiongozi wao atasema, rudini, tutamalizia kesho insha Allah. Basi watarudi na kuukuta kama walivyouacha, na ndipo watakapoweza kuuvunja na kutoka. Hapa tunajifunza kuwa Yaajuj na Maajuj wanazuiliwa na ukuta uliowekwa na Dhulqarnain. Kila siku wanauchimba lakini hawamalizi, na hawamalizi kwa kuwa hawasemi insha Allah. Siku watakaposema insha Allah, Allah atawaruhusu waupasue na watatoka duniani kufanya uharibifu. Hapa sasa ni kuelezee kidogo kuhusu ukuta huu uliojengwa na Dhulqarnain. Tumezoea kuona matofali ya nchi sita, lakini inasemekana Dhulqarnain alitengeneza matofali ya chuma na tofali moja lenye ukubwa wa mita 5. Narudia tena, tofali moja mita 5, siyo nchi sita. Akatengeneza ukuta ambao umetoka Babil mpaka China, na wengine wanasema kutoka Iraq mpaka China. Yaani hapa tunazungumzia ukuta maarufu uliopo kule China unaojulikana kama The Great Wall of China. Hapa kuna kauli tofauti za wanazuoni. Wapo wanaosema kuwa ukuta uliopo China umetengenezwa na wazee wa zamani kwa ajili ya vita vilivyokuwepo wakati huo. Lakini pia wapo wanazuoni wanaosema ule ni ukuta uliojengwa na Dhulqarnain, kwamba Yaajuj na Maajuj wapo China. Lakini kauli iliyo sahihi, ukuta uliojengwa na Dhulqarnain umeanzia Iraq mpaka China, na hii ni kwa sababu ule mti wa mkunazi uliopo mbinguni una mito minne, ambayo miwili inachuruzikia peponi na miwili duniani, na miongoni ya duniani ni ule mto Nile na chemchemu nyinginezo. Lakini wengine wanasema kuwa na mto uliopo India ambao umeungana na mto unaotokea Iraq. Inasemekana kabla ya kiyama kusimama na kabla hawajafunguliwa Yaajuj na Maajuj kufanya fujo, Jibril alayhi salam ataanza kuikunja ile mito kuanzia pale Iraq. Kisha atauvunja huo ukuta unaowazuia Yaajuj na Maajuj, na hapo watafika kila mahali kufanya uharibifu wao. Inaelezwa kuwa mara tu baada ya kuja Nabii Isa alayhi salam na kumwangamiza mwongo chongo Dajjal, Hapo Nabii Isa alayhi salam atawatembelea watu waliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na fitna za Dajjal na kuzipangusa vumbi nyuso zao na kuwatajia nafasi za vyeo vyao peponi. Wakati Nabii Isa alayhi salam akiwa katika shughuli yake hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremshia wahi kumwambia, nimeumba waja wangu ambao hapana mtu yoyote anayeweza kupigana nao au kuwashinda. Hivyo basi waongoze waja wangu wapande mlima. Baadhi ya wanazuoni wanasema huenda ni mlima Tur, lakini haijathibitishwa kwa jina moja kwa moja kwenye hadithi sahihi. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatoa Juj na Maajuj watakaotiririka kutoka kila mlima na kutapakaa kila upande. Suratul Anbiya aya ya 96. Kundi lao moja lililotangulia litapita kando kando ya bwawa Tabaria na kuyanywa maji yake yote. Pale kundi lao la mwisho litakapofika katika eneo la bwawa hilo watasema, wakati mmoja palikuwepo maji hapa. Hapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu Isa bin Maryam na wafuasi wake watazingirwa na kuwa katika hali ngumu mpaka watafikia hadi kuona kuwa kichwa cha ng'ombe kwa wao ni afadhali zaidi kuliko dinari 100 mnavyoziona nyinyi hii leo kuwa ni bora zaidi. Basi hapo Nabii Isa alayhi salam pamoja na wafuasi wake watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie kupambana na viumbe hao Yaajuj na Maajuj. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia virusi vya maradhi kwenye roho zao ambavyo vitawaua wote kwa pamoja siku moja wakati mmoja. Kisha Nabii Isa alayhi salam atateremka kutoka mlimani akifuatwa na watu wake, lakini wakifika chini hawatakuta nafasi ya hata nchi moja kwenye ardhi isipokuwa iliyojaa mizoga ya Yajuju wa Maajuju na kutapakaa harufu ya uozo wao. Nabii Isa alayhi salam na wafuasi wake watamuomba Mwenyezi Mungu awasaidie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia ndege wakubwa wenye shingo ndefu kama shingo za ngamia. Watauchukua mizoga hiyo na kuipeleka alikowatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atateremsha mvua kubwa sana itayoosha na kusafisha kila jengo, liwe la udongo, mawe au manyoya, yaani mahema, na hivyo kuonekana kuwa safi kabisa kama kioo. Kisha dunia itaamrishwa na Mwenyezi Mungu uioteshe matunda yake na kurudisha baraka zake, kiasi kwamba komamanga moja litaweza kuwalisha kundi kubwa la watu na wataweza kukaa pamoja chini ya kivuli cha jani lake moja. Mifugo nayo itabarikiwa kiasi kwamba maziwa ya ngamia mmoja yanaweza kutosha kulisha kundi kubwa la watu, na maziwa ya ng'ombe mmoja yanaweza kulisha jamii nzima ya kabila moja, na maziwa ya mbuzi mmoja yanaweza kulisha familia moja. Wakati watu wakiwa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatumia upepo mwanana wenye kuvutia na kupumbaza utakaovuma chini ya kwapa zao na kuchukua roho ya kila mwenye kuamini na kila Muislamu. Na hapo watasalia watu waovu wenye kufanya ngono kadamnasi bila ya kuona haya wala kuona vibaya, kama wanavyofanya punda. Ni juu ya watu hao ndiyo kiyama kitawashukia. Ameipokea Imam Muslim. Ndugu yangu katika iman, tunapaswa kufahamu kuwa Yaajuj na Maajuj watatoka kama mawimbi wakivamia dunia kwa ghadhabu. Sio jeshi wala silaha itakayosimama mbele yao, lakini moyo ulioshikamana na Allah hautatetemeka. Tujiandae, sio kwa kukimbia, bali kwa kusimama katika iman. Tuishikilie vyema Qur'ani na Sunna kwa nguvu. Tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watakaohifadhiwa na fitna kubwa za mwisho wa zama na kutujalia mwisho uliokuwa mwema. Asante sana kwa kusikiliza simulizi hii ya Yaajuj na Maajuj. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tukutane tena wiki ijayo insha Allah. Ni mimi Ustaz Nasor Said Bakar. Wallahu a'lam wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.